Wa kanisa, unaweza kuwa na muda wa kanisa, lakini bado kuna itilafu juu yako. Na hasa somo letu linaleta kusema kwamba pamoja na Petro kukaa na Yesu, pamoja na Petro kutembea na Yesu, lakini bado alikuwa katika mwili. Haleluya.
Amen.
Bado alikuwa katika mwili. Bado alibaki ule ule. Yuda alikula na Yesu, alitembea na Yesu, lakini bado hakuchange, bado hakubadilika. Alibaki Yuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado alibaki Yuda. Na ni kweli alitembea na Yesu, na ni kweli alikula na Yesu, na ni kweli alikuwa mweka hazina mzuri, ni kweli aliona miujiza, lakini bado mbona hakubadilika? Hakubadilika, alibaki tu ule. Petro alibaki tu mtu wa kawaida, lakini alifunzwa, alisikia neno, lakini kuna moja mbili bado ilikuwa changamoto kwa maisha yake. Na ndio pale kunakuwa na changamoto katika maisha ya watu wengi, sababu unapata mtu ni mtu wa kanisa, mtu ni mtu ambaye ameenda kanisa, lakini bado kuna vitu havijabadilika kwa maisha yake. Kuna vitu ambavyo bado ni zile zile kwa maisha yake. Aliokoka, alikuwa choyo, na anakuwa na miaka kanisani, lakini bado ni mchoyo tu. Kwa nini? Aliokoka ni mwongo, lakini bado kwa maisha yake anabaki tu mwongo, na ni mtu iko kanisani miaka, na ukimuuliza anakwambia mimi niko na 10 years ndani ya church, lakini bado ukiangalia kubadilika hajabadilika, kubadilika hajabadilika, ni ule ule, ni ule ule. Vitu zile alikuwa anafanya bado anafanya. Yaani yeye ni kama tu alibadilisha nyumba. Haleluya. Alibadilisha nyumba na kuenda na vitu vyake ndani ya hiyo nyumba. Ni jina tu nyumba ndio ilibadilika. Ndio kusema nini? Alitoka tu pale akaja akanisani. Anaonekana kwa nyumba ingine kanisani, lakini bado ni ule ule. Ndio maana unaangalia hata wazungu wakibadilisha nyumba na wabadilisha vitu ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kusema ya kwamba kuna yale maisha ambao watu huwa wanayapitia, na hasa ukiingia kwa undani inataka kuachilia nini? Je, watu wanaokoka vibaya? Je, watu wanamjua Mungu vibaya? Je, ni jambo aina gani inafanya ama inachangia watu kubadilika wasibadilike? Na kiukweli unapokutana na Yesu lazima maisha yako ibadilike. Lakini mbona wewe bado hujabadilika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nataka kila mtu achunguze maisha yake na kuangalia nini tangu nilipookoka ni kitu gani imechange na ni kitu gani haijachange.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Nataka niulize kwa mkutano. Tangu uliokoka kitu gani imechange kwa maisha yako? Maombi.
Kwa sababu maisha yenye nilikuwa nayo kitambo,
Sisemi maisha. Okay.
kitambo nilikuwa msichana.
Kwani hii niingiana na wokovu? Hukumu unaonesha Mungu nini? Yaani ulikuwa una kiburi, achana na kiburi. Ulikuwa na madhara wengine unaangalia mtu hivi. Amen. Lakini imeondoka. Hauangaliangi watu hivyo. Amen. Sasa unawapenda sana. Kuna mtu mwingine kwa mkutano zako unaogopa. Amen. Bwana asifiwe. Ndiposa Mungu ametupea hili neno. Wale ambao bado wanaogopa, inamaanisha bado kuna vitu havijachange. Bwana asifiwe. Lakini nimekwambia unapomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema kwamba ya kale yame na sasa ni mapya. Ikisemeka kwamba ni mapya inamaanisha nini? Unaachana na ya zamani, unaanza vitu vipya. Amen. Wewe kama Mkristo kuna vitu ulikuwa unafanya kitambo. Sawa? Saa hii umeokoka. Kuna vile hauwezi kuvifanya tena, maana si vyako tena. Amen. Maana umetoka hapa, umeingia hapa. Kunakuwa na falme mbili zinafanya kazi, ya shetani na ya Mungu. Na kama uko kwa hii falme, uko kwa hii falme. Hakuna mtu ambaye uko kwa falme mbili mara moja. Amen. Lazima uko kwa falme ngapi? Moja. Lakini bado maisha ya watu haibadilike. Mbona umeokoka? Mbona umesema nimeamini Yesu? Lakini mbona bado choyo bado iko ndani yako? Bado mbona wewe ni mwongo bado? Bado mbona wewe ni mlevi bado? Bwana asifiwe. Bado mbona wewe ni mkorofi? Mkorofi. Wasikugusishe tu pesa za wenyewe, unakula zote. Wewe ni mamba yenye haitapikangi. Kwa nini? Na umesema nimeokoka. Na umesema mimi ni mtu wa kanisa. Mbona wewe kama mtu wa kanisa kuna kitu wanakutafuta amo na wanakosa hiyo kitu? Bwana asifiwe. Kuna mtu yuko ananipata? Miaka uko nayo kanisani. Unaenda kanisani miaka, lakini basi mbona bado unashutumiwa? Mbona bado kuna watu wanakuongea vibaya sababu ya moja mbili? Mbona? Nataka nikwambie kwamba kuna kitu ambacho unakosa. Haleluya.
Amen.
Sababu kiukweli mtu anapokubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuna vitu vinatakiwa kuondoka kwa maisha yake, sababu ameanza njia nyingine, ameanza barabara nyingine. Unaacha barabara hii, umeingia kwa barabara hii, na kile utakuta kwa barabara hii ndio utashikana nacho. Kile ulikuwa hapa unaachana nacho. Haleluya.
Amen.
Ndio pale unasikianga watu wengine wakwambia ukifika hapa hizo vitu utapata hapa, ndio utaona hapa, ndio utakuta hapa, na uviache hapo hapo. Mshasikia Kiswahili kama hiyo? Sasa ukienda vile uliona viishie hapo. Bwana asifiwe. Ndio inamaanisha nini? Ukitoka kwa shetani, acha vyake vyo hapo hapo.
Yote.
Alikuwa hivi, alikuwa hivi, alifanya hivi, achana na vitu vyote zake pale, enda kwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule kwingine utakutana na maisha ingine. Ndiposa unaangalia hawa watu ambao wameinuliwa, wameenda wameitwa ama wamechukua manyumba kubwa kubwa, wanatokanga Wanaenda kwa hiyo nyumba wanapata kila kitu pale. Amen. Na muda atafanya kwa hiyo nyumba, akimaliza atoke aache vyote alikuta wapi? Pale. Vyote viache. Aende. Bwana asifiwe. Sasa tumetoka kwa shetani. Tunatakiwa kuacha vitu vyake vyote. Kama ulikuwa mwongo, achana na uongo sasa. Kama ulikuwa mkorofi, achana na ukorofi sasa. Maana umesema nimetoka kwa shetani. Wangapi wametoka kwa shetani? Amen. Kanisa mzima imetoka kwa shetani. Amen. Bwana asifiwe. Kanisa mzima imetoka wapi? Imeachana na nani? Sasa achana na mambo yake. Amen. Maana kule kwa shetani ulikuwa unalewa pombe. Lakini mbona basi unalewa hapa tena? Bwana asifiwe. Ulikuwa unavuta bangi kwa shetani, lakini mbona bado hapo unavuta bangi? Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu yuko ananipata. Mbona bado unavuta hapa bangi? Ulikuwa unadanganya tusichana sichana kule nje. Mbona bado na mkanisa huko unadanganya tusichana tusichana? Kazi yako ni kukatia katia tu. Pale nje ulikuwa na kazi ya kukatia katia. Nilikuwa na kijana mwingine hapa, ni kijana Mkongo. Hajaingia hapa. Namjua huko. Huyu kijana anakatianga tu wa mama. Ndio kazi yake yeye ni kukatia tu wa mama. Natakaje kujua, anaona mama anaenda tu kwake. Na unaona. Anajifanya karafiki karafiki na wamama wa sahi hawana nini? Hawana hiyo kitu ya kuona kama huyu ni kijana. Wamama wa sahi wanataka ndio tusijue vijana. Uko unaona kitu kama hiyo? Na saa ingine ni kimama cha kanisa, lakini nasema weka. Bwana asifiwe. Mbona tusibadilike? Kijana nikienda mwambia utakufa. Utaangukia kimama kingine, utakufa. Lakini naona saa hii amebadilika. Ingawaje haiko Kenya saa hii. Iko tu dunia hii tu. Siwezi jua kule kama alienda tu kuendelea na mambo yake, siwezi jua. Bwana asifiwe. Tu pamoja hapa. Pastor, mimi nampenda Mungu, nampenda Mungu. Lakini angalia pale walimtoa. Angalia pale wanamkuta. Angalia bado vitu zile anafanya. Bwana asifiwe. Mbona wewe ni Mkristo, tena mwimbaji mzuri, lakini bado wanakukuta kwa kitanda ya kijana. Na bado tunaenda Kanana, tunaenda mwisho wa Kanana kwa kitanda wenyewe. Mwisho ni nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuchange hatuchange. Mbona Wakristo wa sasa wanakuwa ni wale, ni yeye yule jana, leo hata milele. Angalia ndugu yako, muulize, kwani wewe ni yule jana, leo hata milele? Yaani wewe huwezi badilika. Ulikuwa mbali kwa shetani, ulikuwa unaongeanga vibaya. Kuna watu hawajui kuongea. Halo? Kuna mtu ajuange? Hajaongea. Akiongea ni kama anaromoka, anaropoka tu. Kuna watu wanakuwa kazi yao ni kuropoka ropoka tu. Ulikuwa kule unaropokanga, unaingia kanisani unaropokanga. Wewe ni kuropoka ropoka. Bwana asifiwe. Watu wengine ni kimbelembele, kimbelembele. Yatu anakuwa tu kimbelembele. Iko tu maana haeleweki. Pale kulikuwa hauelewekangi, bado na hapa haueleweki. Mwisho wako ni nini? Bwana asifiwe. Huyu mtu anaitwa Petro. Petro alikutana na Yesu. Yesu akamuingiza miongoni ya mitume. Wakatembea naye. Wakakula naye. Lakini acha nikwambie, mwisho wa siku Yesu anakujiwa na wale maskari. Kwa sababu kawaida ya Petro alikuwa mtu ambaye alikuwa akiloa samaki ama akienda pale kwa kuvua samaki na kujua kwamba anaweza kutana na kitu chochote, anatakiwa kuwa na panga, anatakiwa kujidefend, anatakiwa kufanya yote inawezekana.
Kwa Yesu alijua kwamba wakati wowote kunaweza tokea kitu na wacha nijidefend. Yesu anakuja kumchukua, Petro anachukua panga anakata sikio. Kwa nini basi Petro anakata mtu sikio? Ni kwa sababu bado alikuwa kimwili. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie katika kanisa hatutaenda katika mwili. Kanisa liongozwe na mwili. Kanisa linaongozwa na Roho.
Amen.
Haleluya. Kanisa aliongozwe na akili zetu. Kanisa linaongozwa na akili za kimungu. Kanisa aliongozwi na kutaka kwetu. Kanisa linaongozwa na kutaka kwa Mungu. Linaongozwa na mapenzi ya Mungu. Kanisa linaongozwa katika Roho, haliongozwe katika mwili. Wenye mwili hawatauona ufalme, lakini wenye Roho watauona ufalme. Yaani ufalme ni ya wale watakatifu, ya wale ambao watakao kana mwili wao, kana nafsi yao. Kama unataka kumwona Mungu unatakiwa kukana nafsi yako. Amen.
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 Yawezekana vitu ulikuwa unafanya zilikuwa zinakuingizia pesa, lakini ukishaokoka unaona hizi vitu si vitu za Wakristo, achana nazo. Haleluya.
Hallelujah.
Achana nazo. Maana bado ukiendelea katika mwili hutasaidika.
Amen.
Problem kubwa ambayo iko katika maisha ya watu wengi ni sababu kanisani bado wako katika mwili. Hapo ndio kunakuwa na shida. Kile kilileta shida kubwa kwa Petro ni sababu Petro alitembea katika mwili. Alibaki kwa mwili. Halo?
Yes.
Halo?
Hello.
Sijui kama unanipata. Kwa maisha yako nimeleta kitu kusudi uelewe. Kile kinachofanya mtu abaki na maisha yale yale ni kwa sababu ya kuendelea kuzidi kubaki katika mwili. Mtu hajatamani kuwa katika roho. Mtu hajatamani yale matunda ya roho. Mtu bado hajajazwa roho. Kwa maisha yako ukiwa bado hujajazwa roho, Roho Mtakatifu bado kwa maisha yako, bado utaongozwa na mwili, bado utafanya vitu zako. Kanisa alitaenda katika mwili. Na kanisa ni wewe na mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa halitaenda katika mwili. Hapana. Lakini kanisa litaenda katika roho.
Amen.
Kunakuwa na changamoto kubwa katika maisha ya watu wengi. Changamoto kubwa. Na sababu ya changamoto hii, watu wengi wamejichanganya na vitu, wamejichanganya na mambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia wao waache tu, tuendelee tu hivyo. Next Sunday watashughulika zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnanielewa. Problem ambao inakuja kwa maisha ya watu wengi. Nimekwambia huyu Petro. Petro ni mtu ambaye alikuwa mtu wa karibu na Yesu, lakini bado alikuwa katika mwili. Lakini bado mwili ilimsumbua. Mwili bado ilimsumbua. Bado kuna maswali mengi alileta kwa Yesu. Bado alikuwa mtu ambaye saa ingine haeleweki. Na kile kilifanya asieleweki zaidi ni sababu alikuwa katika mwili. Haleluya.
Amen.
Na hapo kulikuwa na problem. Ikafika mahali ambapo Petro, Yesu anaongelea kwamba wewe utanikana. Petro akakataa, siwezi kukana. Kile kilifanya Petro amkane Yesu ni sababu gani? Ni sababu Petro bado alikuwa katika mwili. Haleluya.
Amen.
Kile kinaweza kufanya wewe Mkristo umkane Yesu ni sababu ya kuwa katika mwili. Haleluya.
Amen.
Usishangae tu saa hii watu wa maskari tu waingie tu hapa pa pa pa. We, mko hapa?
Amen.
Nini inasumbua mwili? Bwana asifiwe.
Amen.
Watu hawakubali kukufa na Yesu. Watu hawakubali kupitia mateso na Yesu. Ndio maana unapata kuona mtu juana chakula afadhali aende aseme uongo. Juana manguo afadhali aende pale afanye vitu zile hazifae. Ndio pale unakuta dhambi inadumu tena inazidi kuendelea kwa maisha ya watu sababu ya kuwa katika mwili.
Amen.
Ambia jirani yako, toka katika mwili. Ukibaki katika mwili hauwezi komaa kiroho.
Yes.
Hauwezi kujua vitu za kimungu. Wale wa mwili hawaelewangi vitu za kimungu.
Amen.
Tunaweza kupitisha tangazo hapa kusema tufanye uinjilisti. Sababu ya kuwa katika mwili hauwezi kuelewa. Hata huoni kama unaweza kutangaza habari za Yesu na karatasi yako. Unaona kwamba nikibeba hii karatasi watanicheka. Nini inasumbua mtu? Kuwa kimwili. Mwili ndio inamsumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa katika roho utajua kwamba dunia ya sahi, wakati huu tunaoishi ni wakati wa uinjilisti, ni wakati ambao tunatakiwa kutangaza habari za Yesu, ni wakati ambao tunatakiwa kujulisha watu Yesu ni nani, kwamba Yesu anaokoa, kwamba Yesu anatenda, Yesu anaweza badilisha maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu wameteseka pale nje, unatakiwa kuambia habari za Yesu, unatakiwa kuambia Yesu anaweza badilisha tena maisha yako.
Amen. Amen.
Hii yenye uko ndani, niliona mtu kama wewe, Yesu akamponya.
Amen.
Haleluya. Unasikia hiyo kitu? Huyu mtu anasema, anataka ajue. Anakuuliza ni mtu gani? Yesu alimponya. Hii na mimi anaweza. Twende. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye alikuwa mfanyakazi kwa akida. Bwana asifiwe. Nataka uelewe. Alikuwa mfanyakazi kwa akida. Akida huyu alikuwa na ukoma na akasumbuka sana. Lakini nataka nikwambie kwamba huyu mfanyakazi akamwambia akida, hii magonjwa nayo ya kusumbua bwana wangu, lakini kuna umoja kwetu anaweza kusaidia na hii magonjwa itaondoka. Bwana asifiwe. Kuna umoja kwetu anaweza kusaidia na hii magonjwa itaondoka. Hii shida ambayo inakusumbua miaka, kuna umoja, maana anatumia Mungu wa mbingu. Haleluya.
Amen.
Kuna Mungu wa Israeli anaweza kusaidia wewe. Akida aliambiwa, akida akakamata hatua ya kwenda kutafuta mtumishi wa Mungu Elisha. Haleluya.
Amen.
Anaenda kutafuta mtumishi wa Mungu kupitia Injili, kupitia neno, kupitia ujumbe, kupitia ushuhuda ambao huyu mfanyakazi aliweza kuyaongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kwa usemi nyingine, vile unaweza kuongea habari za Yesu pale zinaweza kusaidia wengine wanaokoka, wengine wanabadilika, lakini yale yanakosa ndani yako sababu ya kuwa katika mwili. Hata utembee na Biblia unasema watu watakucheka, wataniona niko mlokole. Hii maneno na kibibilia. Yeah. Hapana. Mimi mtu mzima tu kibibilia. Sasa ukisema mtu mzima kibibilia, sasa mtu kipande ni gani? Mwanatembea na Biblia. Yaani mwanatembea na Biblia ni mtu kipande, si ndio? Wewe ni mtu mzima. Ah, mimi hapana. Yaani wale ni washamba. Mwanatembea na Biblia ni mshamba. Lakini wewe uko sawa, si ndio? Nataka nikwambie mpendwa, kile kinachosumbua watu ni kuwa katika mwili. Unaona kanisa kuna vile inakuwa, kuna vile watu wanakosa, wanakuwa hata na wasiwasi ndani ya kanisa. Anakuja leo kanisa, hatakuja tena. Mambo na kanisa inakuwa ni by the way kwake. Nini inamsumbua? Kimwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa kwake ni by the way. Yaani ni ya ziada, ni yenye inaweza kuwa, yenye ni, siku yoyote anaweza. Hapana. Flora, kanisa sio ya ziada kwako. Sawa? Halo?
Yes.
Halo? Flora aliniletea mgeni. Mgeni wa Flora yuko wapi? Ndio ametoka nje. Flora kaniletea mgeni. Isikuwe ndani nikukose. Na nikikukosa na mgeni namkosa. Nini naleta hiyo?
Maisha. Tunatakiwa tutoke pale kuendelea naongozwa na mwili. Hii ni wakati ya kutafuta Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni wakati ya kujiweka kwa Mungu, kufanyia Mungu kazi, kutafuta vitu vya kiroho vifanye kazi ndani yetu. Haleluya.
Mungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Pamoja na kuzunguka kwako John, haleluya, ambaye anaweza fanya maisha yako iendelee, maisha yako iwe juu ni Mungu.
Hallelujah. Amen.
Ndio maana tunatakiwa tumtafute Mungu, tujiweke katika roho ili tuone matokeo.
Amen.
Petro akamkana Yesu. Kilichofanya Petro amkane Yesu ni sababu gani? Sababu bado mwili ilimsumbua. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni mtu alitembea na Yesu, lakini ilifika mahali akamkana Yesu. Watu wanasema na huyu alikuwa na yeye. Mie. Tena watu ambao wanasema ni mwanamke tu. Haleluya. Ni mwanamke tu anamwambia, anasema, hey, na huyu alikuwa pamoja na yeye. Petro anasema mie, hata simjui. Wangapi wanakana Yesu? Watu wengi wanakana Yesu. Hata unasema humjui Yesu. Sababu ya vitu zako unasema humjui Yesu. Mambo ile unafanya inafanya unamkana Yesu. Unakutana na watu unamkana Yesu. Unagusa vitu za wenyewe unamkana Yesu. Wengi wanamkana Yesu kwa vitu mbalimbali. Vitu za wenyewe unavigusa. Unakutana kwa vile havifai, unamkana Yesu mpendwa. Mkana Yesu simjui. Akamkana mara. Mbona unasema humjui? Swali linakuja wakati unasema Bwana asifiwe.
Amen.
Siku nyingine watakuuliza, Pastor Elijah unamjua ni pastor wako? Mbona unakuta kunakuwa na changamoto? Bwana asifiwe. Haleluya. Hata mwingine hana hesabu ya mapasta. Hana hesabu na mapasta. Alikuwa Kayole pasta mmoja alikuwa wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakikuuliza sasa leta pasta wako, unaweza beba nani? Uliza ndugu yako, unaweza beba nani? Wewe Musyoki unaweza beba nani? Dada unabeba nani? Dada utabeba nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja. Mbona tunajichanganya kwa vitu vingi? Mbona tunatafuta pale haifai? Na inafanya maisha yetu bado inabaki yale yale. Mabadiliko hakuna. Sababu gani kujichanganya changanya? Hautaki kutulia mahali pamoja. Kuna mikono mizuri ambayo unatakiwa usaidike, lakini bado haushikiki. Bwana asifiwe.
Amen.